Eh?
Manze wewe umetushinda, sijui tutapumzika lini.
Lakini mimi nataka niwaambie mambo bado, mambo bado, mambo bado.
Na mbona usimsupport Ruto?
Ni mwizi na mnyang'anyi, shetani ambapo hataki Mungu, hataki kuona mtu ako na Mungu.
Eh.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Acha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.
Eh, na tujue pia ni nani wa kuiba. Guys, thank you for coming back again today.
Kunguru,
Pastor, umeniita aje?
Kunguru,
Mi ni kunguru, usirudi kuniita hivyo tena.
Kunguru, na ndiye mkulaji wa nyama.
Ai. Ai, ai, ai.
Haya basi, imetosha. Uache kuniongelelea, tuongelelee mambo ya mlima.
Wale mnasema mambo ya mlima, mambo ya baharini. Hawa watu ni walafi, wanafanyaga hivi wakiform serikali. Yule mwenye watu wengi atapewa viti nyingi, kama haujui.
Rais, unasemaje hapo?
Mimi niliamua nikasema nitatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote.
Kumekucha, kumekucha.
And so far ni step gani umechukua kutimiza hilo?
Nimechukua mpaka na mawaziri kutoka sehemu ya upinzani. Ni kweli ama si kweli?
Hiyo ni uongo.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema mnataka tuunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe?
What are you saying, bwana? What are you saying?
Na nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, nitafanya bidii kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Ndio nguvu yetu na mipango yetu tuelekeze kwa kuhakikisha ya kwamba tunazalisha uchumi, tunazalisha nafasi za kazi, tunaondoa njaa, tunahakikisha ya kwamba vijana wetu wako na ajira ili Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele.
Rais, uko sure?
Tupangane pamoja ndio tusonge mbele, ama mnasemaje?
Unaonaje? Kenyans are already united.
Tuko pamoja?
Unfortunately, tuko pamoja against you.
Hakuna problem. Inajipanga hii uchaguzi tutakutana.
What?
Si ndio? Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi.
Hey!
Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya.
So
hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati.
Ukitaka poa, ongea na Pastor Nganga akwe DP wako. Juu huyu jamaa ako na influence kubwa sana.
Huyu jamaa mnataka yeye afanye kazi na mimi ama mnataka aende ile kikundi ya ule mtu wa banki? Iko kikundi ingine huko ya watu ambao wanaendesha ule mtu wa banki anaitwa nini?
Ama unamaanisha Wajackoyah?
Eh, Wajackoyah.
I will burn that state house.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè.
Nitachoma hiyo state house.
Unataka huyu mtu aende kwa grupu ya Wajackoyah ama akuwe na mimi hapa tupange mambo ya maendeleo?
Kuliko akuwe na wewe, heri hata akuwe na Wajackoyah.
Siwezi.
So una join Ruto?
Hakuna kitu kama hiyo.
Basi usimame ukuwe competitor wake.
Yes.
Acha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.
Eh, na tujue pia ni nani wa kuiba. Pastor Maina, you need the Lord's spirit ndo usiibiwe.
There is no spirit.
What?
Ni man mind na technology na kuongea.
Bas, hapo kwa kuongea. Hebu assume tuko kwa campaign alafu tupe manifesto zako.
Mimi mkinichagua hamtatahiriwa. Mimi mkinichagua wamama mtazaa watoto bila uchungu.
Hiyo ni uongo.
Tulisoma na wewe shule ya uongo.
I want problems always.
Mimi mkinichagua nitawapatia watoto wenyu kila mtoto laptop. Laptop ama iPad.
Pads.
Eh?
Pastor, I think ni pads.
Si useme shut up.
Yaani wewe unakuanga sasa niseme tena shut up.
Shut up.
Okay.
Mkinichagua nitawapatia watoto wenyu iPad na mkienda hospitali hamtalipa.
Okay.
Watoto watasoma free.
No problem.
Watoto watasoma bure.
Continue.
Mkinichagua mniongezee miaka ingine 5. Sasa hamutang'oka meno.
Will you keep quiet?
Sasa watu kwa sababu hawataki kung'oka meno wala vote yes wote.
Na ukipita kura usikose kufulfill ukuwe kama hawa.
Hawa wakishaingia kwa hizo viti
Alafu bana wanarudi election ikikaribia.
Na wanaangalia wakati wamekaribia kufika. Kwa hiyo mtu akikufa hapo wanakuja. Si alikuja ule hapa akasema atasomesha ule mtoto mpaka university, alilipa mwezi 3.
Na we ushawahi danganywa personally?
Mwingine alikuja hapa akaniambia ati His Excellency amepromise milioni 3.
Na alileta?
Mpaka leo sijaona.
We His Excellency, we ulitoka.
Sasa
ile pesa uliniahidi uniletee, kama uniletee nitazikujia.
Hizi hela mtoe haraka jameni, zifikie wananchi. Hiyo sio zenu za kukaa kwa mabenki, ni za wao. Ziwafikie ndio waweze kuanza miradi yao tofauti tofauti.
Napenda hiyo sana.
Na mimi nagojea na nataraji ya kwamba tunarudi hapa. Na nikirudi mimi ningependa jemedari nione mradi wa huyo mzee ameongea na wengine, ndio nijue kwa ukweli pesa imewafikia jameni.
Hallelujah, hallelujah.
Oh my God. Hey God.
Si ni hivyo?
Yes.
Na uko serious kuliko msupport Ruto, heri wewe mwenyewe usimame.
Si ungoje utaona.
What? Na mbona usimsupport Ruto?
Ni mwizi na mnyang'anyi. Shetani ambapo hataki Mungu, hataki kuona mtu ako na Mungu.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
The biggest enemy ni wale wako na Mungu, hataki kuwaona. Ila wewe ni pastor ama wewe ni nani, as long as you confess Jesus, you become an enemy. Hawa watu ni walafi, wanafanyaga hivi wakiform serikali.
Na sasa huyu Ruto venye ako na kila power, si already ameunda serikali ya 2027 ama?
Sasa itaanza kutengenezwa 2025. 2026 itaanza kutengenezwa. Ndio utawaona wakija makanisani, Mwathani agocwo, ii Mwĩai nataĩwe, ii ngoma ici, ii Mwĩai. These politicians are liars. The government inaumbwa na watu wanakaa chini kabla ya kura. Mimi niko na kura kama hizi, utapewa kiti ya moja ni ya finance ni yako, na wewe utapewa ya water, wewe utapewa ya madawa, ni sawa na mimi. We naye utapewa hivi kama hamjui serikali. Sione kama wanaitwa tu hivi hivi. No. Kama huyo wa Kikuyuni, yeye ana kura nyingi. Unaona akisema nini, ana kura nyingi.
No, dey where God keep you, abeg.
Gokira tene, tunaenda, tunaenda. Wakishamaliza sasa wanaenda kwa ile walisema, wanapeana. Tulikupatia hii, tulikupatia hii. Can I tell you? Eh? Sasa hiyo ndio shida ile iko.
Sasa kama ni hivyo, si Gachagua alimpea kura mingi, mbona atendwe basi?
Kuna watu waliingia hawakuwasaini mkataba.
Hey! Kumbe kuna kuanga na mikataba za kusainiwa.
Juzi nimeona ya kanisa ilikuwako, nimeoneshwa.
Ilikuwa inasema aje?
Ilisainiwa kanisa haitaguswa. Sasa ndio wahubiri wanakutana waende waulize, why did you sign here? Mimi sikujua hiyo. Naitwa Apostle James Maina Ng'ang'a.
Ruto. Eh? Manze wewe umetushinda, sijui tutapumzika lini.
Lakini mimi nataka niwaambie, mambo bado, mambo bado, mambo bado.
Oh my God.